Leo kwenye Photoshop naenda kuonyesha jinsi ya kufanya composition, kufanya picha na background viweze kublend. Mfano hii picha yangu hapa nimesha select kutoka kwenye background, na ukitaka kuiona inakuwa hivi hivi, ndo background yake ilikuwa. Kwa hiyo nataka kumechisha hii picha yangu ya mbele na hii background yangu ya nyuma. Nitashika shift, nitabonyeza layer mask, nitarudi kwenye picha yangu. Cha kwanza nachotakiwa kukifanya ni kutengeneza black and white. Nikiadd black and white inanisaidia kuona ni picha ipi inang'aa zaidi ya nyingine, naweza kuona luminosity. Kwa hiyo nitakuja kwenye layer yangu, nitakuja hapa, naweza nikatumia levels kupunguza mwanga wa hii picha yangu ya mbele kwa sababu inaonekana ya nyuma ina mwanga hafifu kuliko picha ya mbele. Na unaweza ukatumia exposure au brightness. Nitatumia brightness na contrast. Nitaongeza contrast, nitaiclip kwenye hii layer yangu ya chini kwa kubonyeza hapa, au unaweza ukashika alt ukabonyeza hapa katikati ya mstari wa hizi picha mbili, hizi layer mbili, alafu nitapunguza mwanga. Kwa hiyo hapo imematch na layer yangu ya nyuma, mwanga wa mbele na wa nyuma ni sawa. Kinachofuatia nakuja kwenye curves. Kwa kuna njia nyingi za kumechisha ya part, lakini kwenye hii hapa nitatumia curves, lakini unaweza ukatumia pia selective color na unaweza ukatumia pia hizi channels kufanya matching. Unatumia channel na curve. Haya, hapa ukishamaliza kuchagua curves unakuja unaitoa hii black and white unaizima. Kwa hapo unakuja unachagua reds. Huyu mtu rangi yake nyekundu imekolea kuliko rangi ya huku nyuma. Kwa hapa kwenye red unazipunguza hivi. Alafu ukija utachagua green. Ukichagua green, rangi yetu ya nyuma kuna green nyingi. Kwa hiyo kwenye hii picha yetu ya huyu model wetu tutamuongezea green. Na hii ile tunatakiwa tuiclip kwenye picha ya mbele. Tutamuongezea green kiasi kidogo, sio sana. Utakuwa umeiclip kwenye layer yetu ya chini. Unakuja kwenye blue, picha yetu ya nyuma haina blue nyingi, kwa hiyo utaipunguza. Umeona sasa inaanza kublend. Kwa hiyo hapo unajua green imezidi, kwa hiyo unakuja kwenye green unaipunguza kiasi. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kabisa kwamba mazingira ya nyuma na ya huyu model yameanza kufanana. Kwa hiyo utaongeza green, utaongeza green hapo, utakuja kwenye blue utapunguza blue hapo, nakuwa ameblend na mazingira yaliyoko ya picha aliyopiga. Kwa hapo utakuja kwenye RGB, hapo utapunguza mwanga kidogo, utarudi hapa kwenye green utaipunguza tena kidogo hapo. Ili kujua picha yako kama imeblend, unatakiwa kwanza uondoke, kama ulikuwa unaangalia Photoshop uondoke au uweke black and white hivi, alafu ukae, baada ya muda uirudishe. Ukirudi sasa ndo utaona kama kuna rangi imezidi, kwa sababu ukiwa una edit kuna rangi ya uzioni, yaani unakuwa unaona kama iko sawa, lakini haiko sawa kwa sababu macho yamezoea kuiona hiyo rangi. Kama ni kijani unakuwa unaiona. Kwa hiyo ni vizuri ukiedit ukaondoka kwanza, afu ukarudi baada ya muda unaiangalia tena kama imeshakubali. Umeona kama hapa green ilikuwa imezidi, kwa hiyo hapo green iko sawa. Kwa hiyo hapo naona rangi yake ya ngozi na naona rangi ya nyuma, unaona. Kwa hiyo hapa nakuwa nimemaliza. Ukifanya hivi unaona kabisa kwamba mazingira ya nyuma na ya mbele yamematch kwa brightness. Ukizima hivi, kwa hiyo inakuwa inakusaidia wewe kuona brightness kwanza, mazingira ya brightness, mwanga wa picha, mianga iwe sawa kwanza, afu ndo match color. Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshamaliza kuedit picha yako ku match background na foreground. Kwa hiyo unaweza ukaadd vitu vingine kwa kuiduplicate hii picha yangu ya chini ili nisiharibu. Kama ikiharibika unaweza kupata copy yake kwa chini. Hapa ukaenda kwenye filter, kwenye blur, uka add lens blur au uka add motion blur au uka add radial blur. Radial blur inakuwa ni ya hivi, una cancel. Kwa hapo ukija kwenye blur hapa unaweza uka add tilt. Tilt ni nzuri kwa sababu inakupa option ya sehemu ambazo zinabaki kama hivi.
Kwa hiyo hapa utaweka hivi hapa, then utasogea hapa pembeni utaongeza, alafu hapa itaongezeka. Kwa hiyo utaitengeneza, utaishusha hapa chini, then utapandisha hii hapa juu, na blur kwa hapa pembeni utaipunguza, sababu sitaki ionekane na blur sana. Kwa hiyo nitaishusha tena chini, na hapo nitaipandisha ili kuwe kuna gradual, yani ionekane kuna inatoka chini kwenda juu, kwamba blur inaongezeka kutokana na mazingira yaliyopo hapa hivi, kwamba ionekane inaongezeka taratibu kwenda huko juu. Kwa hiyo nikiweka mpaka 6 ni sawa, mpaka hapo kwenye 6 inakuwa sawa. Kwa hiyo hapo unabonyeza okay.